Kama mlivyoona, tumeanza ziara yetu ya kukagua shughuli mbalimbali zinazofanywa na mamlaka yetu ya TUWASA, na tumeona bwawa lenyewe lile na hali nzima ya kutayarisha maji mpaka yanapofika kwa mtumiaji. Mimi niseme tu nimefarijika sana na nimefurahi na kazi inayofanyika hapa, na kwa kweli serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaonyesha kwa dhati jinsi gani inamjali mwananchi wake. Kama wananchi wote wa Tabora wangeweza kuja hapa na wakajionea process nzima kutokea maji yanavyotoka kwenye bwawa letu, vichujio vingapi vinapita kutoa tope. Ikishatoka tope uende ukachuje tena, vichujio zaidi ya 10 vinapita kwa ajili ya kuonyesha maji yanakuwa safi na salama. Lakini vile vile process nzima ya kuweka dawa ili kuona kwamba maji yanayofikia mlaji yanakuwa ni salama. Ndugu zangu na wa Tabora mtakaokuwa mnanisikia, gharama kubwa sana inatumika na serikali kuhakikisha tunapata maji masafi na salama. Jukumu letu sisi kwanza ni kutumia katika hali ambayo inatija, kuona kwamba maji haya ni rasilimali ambayo inabidi utunze. Hata kama unalipia maji, basi hakikisha unafunga bomba, unatumia katika hali ambayo hautakuwa na matumizi mabaya ya maji. Lakini pili, kulipa ankara zetu. Bila kulipa bili zetu za maji kwa muda unaotakiwa, basi wenzetu watashindwa kufanya hizi kazi, na hatutegemei kwamba kazi hii ifanyike katika kiwango ambacho sio kiwango cha juu kama inavyokusudiwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais anataka kumtua maji mama ndoo ya maji kichwani, na katika kumtua maji mama ndoo kichwani ni katika kuhakikisha tunaboresha maji na kumfikishia maji Mtanzania na mwanatabora mpaka nyumbani kwake. Lakini na wale ambao hawatapata maji majumbani, basi katika mapointi ambayo yatakuwa naweka, basi yatakuwa na umbali mdogo ili mtu asitembee muda mrefu kwenda kutafuta maji. Kwa hivyo tushirikiane. La kwangu moja, nahamasisha na naomba sana Watanzania, wana Tabora, tulipe bili za maji kwa wakati, na wote ambao tunayo mapungufu haya, basi tunahamasishana tujirekebishe. Najua wizara wana mpango wa kuleta prepaid, tutakuwa tunalipia maji kama tunavyolipia umeme kupitia luku. Sasa hiyo itakuja, lakini tujiandae sasa kuweza kujiweka katika hali ya utayari tuweze kulipa, lakini hata tutakapofika katika utaratibu huo, basi tuhakikishe tunafanya hivi. Tuhakikisha wote sisi ni maaskari na ni walinzi wazuri kuhakikisha kwamba maji haya hakuna shughuli zozote zitakazosababisha maji haya yakawa na sumu au yakachafuka, kazi ambayo italeta kazi kubwa sana kwa wenzetu watakaofanya shughuli ya kusafisha maji haya. Lakini pili, tunaomba sana na nyinyi hapa mlipo mweke basi mazingira mazuri. Mimi nataka siku nikija nikute majani mazuri yameota, maua, panapendeza, kwa sababu kuna yale maji yanatoka kwa ajili ya katika kuchuja kule ambayo yatakuwa yanaweza kutumika kunyweshea mabustani yetu. Muendelee na kufanya shughuli za bustani katika yale maji ambayo yanafaa katika bustani ambayo yanakuwa ni yanatoka. Lakini vile vile shughuli zingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa amesema ufugaji wa kuku, tunahamasisha. Najua kuna shughuli ya uvuaji wa samaki, si ndio? Shughuli hizo ziendelee, lakini tunataka pia na kuku tukaendelea kufuga.
Kwa ujumla mpaka sasa hivi tunadai taasisi za serikali jumla ya shilingi bilioni 1.02. Kwa hiyo ni fedha ambazo kwa mamlaka yetu zinakuwa ni nyingi zinapokaa kwa taasisi badala ya kulipwa kwenye mamlaka.
Ni kweli.
Kwa hiyo shughuli za uendeshaji nyingi zinasimama au zinakuwa suspended kwa sababu ya kutolipwa kwa muda. Of course sio kwamba hawalipi kabisa, lakini unapotumia alafu unakaa miezi mitatu, miezi sita haijalipwa, maanake kazi nyingine za mamlaka huku zinakuwa hazifanyiki.
Ndio.
Kwa hiyo ni jumla ya shilingi bilioni 1.02.
Sasa changamoto ni kubwa kitaifa, na sisi sote tunahamasishana tuweze kuhakikisha basi sasa tunalipa ankara zetu kila mwezi kama inavyotakiwa, na hiyo itawasaidia wenzetu wa TUWASA lakini na mawakala wengine wa maji kuweza kufanya shughuli zao bila kukwama, kwa sababu kama umeona kazi hii ina gharama kubwa sana, sio tu katika mfumo wa Kuweka dawa, lakini miundombinu ile na wafanyakazi wanakuwepo kule. Sisi tutahakikisha pia tunalinda. Najua kuna ulinzi mzuri hapa, lakini hili ni eneo la kimkakati, tutaboresha zaidi ulinzi ili maeneo haya yetu ya kimkakati yawe salama na kukawa na shughuli zinaendelea bila tatizo lolote.
Lakini tutakuwa ni wanyimi wa fadhila kama hatutaishukuru serikali ya mkoa, ikiwepo mwenyewe katibu tawala, pia serikali ya wilaya, wote mmekuwa mkitoa ushirikiano. Nyie katika mfumo nyie baba zetu. Sasa mara nyingi tunapokwama tunakuja, ndio kimbilio letu, kwa sababu Wizara ya Maji na TAMISEMI zinaenda sambamba, wananchi tunahudumia ni wale wale, na takwimu zinaonyesha kwamba coverage ya hapa mjini ni nzuri tukilinganisha na kule nje, kata zile za nje, na ndio tunapambana zile kilomita maeneo 33 yale tuweze tukafanya coverage hii tuwe 100% ya utoaji wa huduma.
Okay. Okay. Ndio. Sasa. Sasa. Sasa.
Na kama takwimu alizotoa mhandisi zinaonyesha kwamba kwa kuwa na Urambo ya asilimia 25 na Sikonge 56 inaturudisha nyuma, tuna average tunakuwa 65, ambapo hatujafika kile kigezo cha matakwa ya serikali na ilani ya chama tawala kwamba tufike angalau zaidi ya asilimia 85 na kwenda juu kwa mjini na vijijini pia, ili tufikishe azma ya kumtua mama ndoo kichwani.
Ndio. Taifa. Sasa. Sasa.
Baada ya kusema hayo, tunawakaribisha tena. Hii ni mara ya kwanza, tutapiga hodi ofisini kwako kama tutakuwa na shida yoyote.
Nashukuru sana. Kabisa. Sasa.